Upewe kushinda, upewe kushinda, kila uendako Mungu akupe kushinda yoyoyo.
Upewe kushinda, upewe kushinda, kila uendapo Mungu akupe kushinda.
Aha. Ale upewe kushinda, upewe kushinda, kwenye huduma yako Mungu akupe kushinda yoyo.
Upewe kushinda, upewe kushinda, kila uendapo Mungu akupe kushinda.
Oh! Kwenye maisha yako pewe kushinda, kwenye kazi yako pewa kushinda yoyo,
Upewe kushinda, upewe kushinda, kila uendapo Mungu akupe kushinda.
pewa kushinda. Usishindwe na jambo lolote, Mungu akupe kushinda. Mbele ya adui zako Mungu akupe kushinda yoyo.
Upewe kushinda, upewe kushinda, kila uendapo Mungu akupe kushinda.
Halo, Ale upewe kushinda, pewa kushinda, kila uendako Mungu akupe kushinda yoyo.
Upewe kushinda, upewe kushinda, kila uendapo Mungu akupe kushinda.
Romo shakarabakatarabakurabashikiriri rikarama. Wasikilizaji wangu na watazamaji, Bwana, waweze kuelewa kusudi lako na Roho Mtakatifu kawaguse Bwana.
Kwa ajili yako mbingu haitanyamaza, kwa ajili yako mbingu haitatulia yoyo.
Karibu Bwana Yesu.
Upewe kushinda, upewe kushinda, kila uendapo Mungu akupe kushinda.
Ale pewa kushinda, pewe kushinda, kila uendako Mungu akupe kushinda yoyo.
Yekarabosandarabakoria basakarabakatara rikamana masondo yandarabakai romo sekereboriaba
Upewe kushinda, upewe kushinda, kila uendapo Mungu akupe kushinda.
Mbele ya watesi wako, mbele ya maadui, mbingu isinyamaze, ikupe kushinda yoyo.
robo sakarabakataraba. Roho Mtakatifu waguse watu wako, watetee Bwana, watetee na kuwapigania watu wako, watetee na kuwapigania Mungu.
Upewe kushinda kila uombalo, Mungu akupe kushinda. Kila ufanyalo kwa mikono yako, pokea kushinda yoyo.
Rikapakatarabakoria.
Kushinda,
Ndiyo Bwana, ndiyo Bwana, ninaomba neema yako na uweza wako juu ya ujumbe huu.
Haleluya. Kushinda, pokea kushinda kwa jina la Yesu, upewe kushinda yoyo.
Rikapakatarabakitiri
Akupe kushinda yoyo.
riko yekarabashakarabakatara. Ndiyo Bwana. Romo
Yawe nganga wayo yo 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 yo. Yawe nganga wayo yo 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 yo. Yawe nganga wayo yo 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 yo.
Ndugu yangu mpendwa, ninakukaribisha katika kipindi cha pendwa kabisa ambacho nimeona katika muda huu ambao ninakuwepo Mtwara, basi nilete ujumbe huu ambao utakusaidia sana katika siku za mwisho, kwa sababu tumekaribia mwisho.
Yawe.
Yesu anarudi. Kama nilivyotangulia kwamba nimesema nitakuwa naleta vipande vidogo ambavyo vitakusaidia kuelewa masomo haya. Roho Mtakatifu yupo, na ndio maana ametusisitiza turudie mara kurudia kwa habari ya siku za mwisho. Na ninashukuru kwa wale wote ambao wamekuwa wakijitoa kwa ajili ya umisheni. Tumekuwa tukifanya umisheni katika hizi bendera unazoziona Tanzania, Kongo, lakini Uganda pamoja na Mozambiki na Malawi, na maeneo mengine ambayo tunataka tufufue kazi ya Mungu South Africa, pamoja na kule na kule Kenya Mombasa. Kwa hiyo kazi yenu ni njema, mmekuwa mkijitoa kutoa sadaka zenu, bado hujachelewa. Unaweza ukawa mshirika mwenza kwa kuomba, ukatuombea, ukaendelea kuombea. Kuna watu wako nchi mbalimbali wanaombea kazi hii ya huduma hii ya utume pamoja na uinjilisti. Ndio kampeni yetu. Kampeni yetu kuhakikisha kwamba tunafika maeneo yasikofikiwa, kusikokuwa na makanisa, tunapanda makanisa, na ndio kitu ambacho tumekuwa tukifanya. Huu ni mwaka wa 35 tangu Mungu ameniita kwenye huduma hii. Nimekuwa nikifanya huduma hii, ni umisheni wa kujitegemea, kwa sababu huduma iko ndani, unaona. Kwa hiyo nimekuwa nikiwashirikisha baadhi ambao wana mzigo au wana upendo wa Mungu. Ni umisheni wa kujitegemea ambao tumekuwa tukiufanya, lakini kwa Shangani pia nimewashirikisha na tumepanda makanisa mengi katika Tanzania hii, katika jimbo letu, mpaka jimbo likagawanywa kwa sababu ya kazi kubwa ambayo tumeifanya. Lakini sambamba na hilo pia katika hizo nchi tumepanda makanisa mengine, tulikabidhi makao makuu ya kule Mozambiki, lakini ndugu yangu Kasamo akaniomba kwa ajili ya kusimamia makanisa yake. Alikuwa na makanisa karibu 36 ambayo aliniomba kwa sababu anafahamu huduma yangu ambayo naifanya. Hata huko maeneo zingine zote, nchi zote huwa wananiita kuwa ni wale kwenye huduma mbalimbali. Hata kule Kongo pia ndugu yangu Almasi Adanga alikuwepo, alikuja hapa akaniomba, baba, ninaomba hii huduma niikabidhi mikononi mwako. Nikamwambia kama ni ministry, lakini lazima tuifanye taasisi ili isipotee, na ndio tunachokifanya. Hata kule Mozambiki pia tulifanya hivyo hivyo, tukaandika katiba, tukaisajili, tukapata usajili wa awali ambao sasa hivi unakamilika kwa ajili ya ile kazi, kwa sababu ya kusimamia yale makanisa. Kwa hiyo ni huduma ambayo Mungu ameweka, tumekuwa tukifanya. Yale ambayo nilikabidhi makao makuu yanaendelea na kupitia idara ya umisheni taifa, ambapo tulikabidhi kwa makamu askofu wakati akiwa mkurugenzi wa umisheni akina Sambo, Winston Sambo, ambaye alikuwa ni katibu mkuu. Mungu wa mbinguni abariki. Sitaki kuzungumzia huko zaidi kwenye umisheni, lakini unaweza ukachangia sadaka zako, tutapitisha baadaye. Utaona tangazo letu la umisheni litapita hapo na namba za simu, hata kama uko nchi za nje tutakuandikia hapo, uone guso kuchangia, kwa sababu hata ukipita kwenye peji yangu, peji ile ya Facebook, ukiandika Bishop George Musa Preacher, utaona kazi zote ninazozifanya. Hata kwenye YouTube utaona kazi zote ambazo ninazifanya kwenye hayo mataifa, na unaweza ukapanda kwenye udongo mzuri. Wewe ukituma sadaka yako haipotei, na tutakupa evidence, vithibitisho na kazi mbalimbali ambazo tunazifanya, na unaweza ukafuatilia, unaweza ukaona hata kule Malawi kazi inaenda. Tulipanda kanisa mwaka jana, sasa hivi tunaanza kujenga, tulinunua kiwanja, tunajenga jengo. Kwa hiyo bado unaweza ukachangia, shirikisha watu kuombea, shirikisha watu kutoa, kwa sababu Mungu atakulipa na kukubariki. Una sehemu yako kwenye ufalme wa Mungu. Sisi tumebeba mzigo kwa ajili ya kazi hiyo. Na pia kule Kongo, pia kule Bunia tuna kiwanja kinauzwa karibu dola 3,000, na kule Kisangani kinauzwa dola 8,000. Na Uganda bado tuna kazi ile ambayo inaendelea kule. Kwa hiyo hebu changia kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Lakini nikupe sasa nafasi ya kushiriki kwenye neno hili. Hebu tuombe. Baba yetu wa mbinguni, katika jina la Yesu, asante Roho Mtakatifu ambao umenipa neema siku ya leo tena kuleta ujumbe huu wa siku za mwisho ambao Mungu tumeanza kwa habari ya kuleta ujumbe huu ili watu wajiandae kwa ajili ya ujio wako. Ninaomba neema yako na uweza wako juu ya watu hawa watakaosikia ujumbe huu, uwaponye na kuwafungua. Ninafungua masikio ya ndani, ninafungua nafsi zao, ninafungua roho zao, ninafungua akili zao, ninafungua mawazo yao. Ee Roho Mtakatifu, waatamie, uwafundishe na kuwaelekeza katika jina la Yesu aliye Bwana Mwokozi wetu, amen. Ndugu yangu mpendwa, nilianza na mambo yale kama saba nilizungumza, lakini sitaki kurudia. Kabla ya dunia hii kuundwa, mbingu mpya, nchi mpya, kuna mambo niliyazungumza. Jambo la kwanza, niende haraka haraka nakumbushia. Jambo la kwanza, kuna unyakuo ambao utakuja, kanisa kuondolewa, watakatifu kuondolewa, ili kupisha ghadhabu ya Mungu ambaye ataipiga dunia kwa miaka 7.
Hii kutakuwa na dhiki kuu ambayo haijawahi kutokea miaka 7. Sasa nikazungumza pia baada ya unyakuo sisi tutakuwa tuko angani kwenye harusi hiyo miaka 7, karamu ya harusi ya mwana kondoo. Kipindi hicho Yesu atakuwa anagawa madaraka kulingana na kazi ambazo sisi watakatifu tumezifanya. Kinaitwa hukumu ya kiti cha Kristo. Hiyo hukumu ya kiti cha Kristo sio ya kuhukumiwa kwenda motoni, ni kupimwa zile kazi tulizozifanya, alafu unapewa taji. Taji na maana madaraka na uwezo na kutunukiwa. Kama unavyoona mtu anapofanya vizuri, iwe shule ya msingi, sekondari, chuo, popote pale akifanya vizuri anatunukiwa heshima, taji ya uheshima. Kwa hiyo hali kadhalika Yesu atatutunukia taji kulingana na kazi tutakazozifanya. Baada ya miaka 7 nilisema kitakachotokea ni Yesu kurudi kuonekana waziwazi duniani. Tutarudi duniani na Yesu Kristo na malaika kuja kutawala Yesu Kristo. Na wakati huo utakuwa ni vita. Wakati utakuwa wakati, ukumbuka wa kipindi cha miaka 7 itakuwa ni kipindi cha utawala wa mpinga Kristo, shetani mwenyewe, ule utatu wa shetani. Ina maana shetani mwenyewe, mpinga Kristo na nabii wa uongo watakuwa wanatawala dunia na kuwakamata marais wote wafalme wa dunia. Hakuna atakayehimili wakati huo. Kwa hiyo kipindi hicho nitakizungumza huko mbele, lakini sasa nikueleza hiyo miaka 7 baada ya kuisha ndio nikasema kwamba Yesu atarudi, tutarudi naye, ataonekana wazi kuja kukomesha. Na nikazungumzia hiyo atakuja kupigana vita, sio kupigana vita in such, kumpiga adui, inaitwa Harmagedon. Hiyo vita ya Harmagedon ni vita ambayo ni utawala wa mpinga Kristo na Yesu Kristo, lakini Yesu atakuja kuwaua mpinga Kristo na nabii wa uongo kwa pumzi ya kinywa chake. Maandiko yapo. Na shetani atakamatwa na kutupwa kuzimu. Baada ya hiyo vita sasa Yesu atatawala dunia yote, ataigeuza kama Araba, kama bustani ya Edeni. Ina maana watu wataanza maisha tena. Nikazungumzia kuna makundi mawili yatakayotawala hapo. Sikiliza, kuna wanadamu tutakao wakuta. Kumbuka Israeli hawatamsujudia baadhi yao mpinga Kristo, hawatamfuata. Kwa hiyo Mungu atawalinda, watakuwa na miili ya kawaida. Na wanadamu wengine waliojificha miaka 7 hiyo kwenye mapango, wengine hawatakufa, wengi watakufa kwa njaa, magonjwa, mapigo mbalimbali, lakini wengine watapona, wala atakayeitetea imani. Kipindi hicho wataitwa wafia dini. Hao watakuwa wanaitetea imani, wanaitwa wafia dini. Kwa hiyo hawa tutawakuta na miili hii. Kwa hiyo kutakuwa na makundi mawili, tuliobadilishwa miili ya kiroho tuliyobeba Yesu tutatawala naye, na miili ya kawaida. Sasa hawa miili ya kawaida wataanza kuzaliana, wataendelea na maendeleo, na kwa sababu kifo kitakuwa kimeondolewa, tuseme in such kwamba itakuwa mtu anaishi miaka mingi, magonjwa hamna. Na Biblia inasema kwamba mtoto atakufa wa miaka 100. Ina maana mtoto anahesabika kama wa miaka 100 ndio mtoto. Ina maana watu wataishi umri wa miaka mingi sana. Unaona, vifo vitakuwa vya uchache sana wakati huo, kwa sababu hao watakuwa wamebeba miili. Unaona, hao wengine, ila sisi hatufi kwa sababu tumebadilishwa. Kwa hiyo baada kipindi hicho kutakuwa na hali nzuri ya teknolojia ya hali ya juu, na utawala wa Yesu utakuwa haujawahi tokea katika dunia hii. Na sio hivyo tu, baada ya miaka 7 shetani atafunguliwa kutoka kuzimu. Sasa ataanza kushawishi hiki kizazi kilichozaliwa, kwa sababu wanadamu watakuwa ni wengi walioongezeka. Kwa hiyo atashawishi hichi kizazi, na kwa sababu pamoja na kuona wema wa Yesu na mambo mengi aliyowatendea, lakini kwa sababu hawakuzaliwa mara ya pili, wamefuata tu mkumbo wa miaka 1000, watashawishiwa na ile roho ya shetani kutoka kuzimu. Unaona, itawaingia, ndipo sasa watakusanyika hawa watu, maelfu ya watu hawa wataandamana kwenda Yerusalemu kutaka kupindua serikali ya Yesu, kwa sababu makao makuu ya Yesu yatakuwa Yerusalemu. Na huyu mkusanyiko wa watu duniani wote hao waliozaliana miaka 1000 ndio inaitwa Gogu wa Magogu. Ina maana mkusanyiko wa mataifa kutaka kwenda kupigana na Yesu. Biblia inasema hivi kwamba moto utashuka kutoka mbinguni na kuwalamba hawa wote. Baada ya kuwalamba, ndipo sasa inakuja hukumu ya mwisho ya wanadamu wote. Na kumbuka, ufufuo wa kwanza ulihusu watakatifu tu. Na ukumbuka wakati wa utawala wa Yesu Kristo Tutatawala na wale watakatifu wa Agano la Kale, na sisi kama kanisa tutatawala nao, akina Ibrahimu wote, akina Enoko, akina nani wote tutatawala nao kwenye utawala ule. Kwa hiyo waliokuwa wamebakia makaburini ni wenye dhambi, kwa hiyo watahukumiwa hawa wote hawa. Na nilizungumza vitu vya msingi, ninarudia ili uelewe kwamba ukumbuke kuna makundi matatu. Kuna kutoka Adamu mpaka kipindi cha Musa kinaitwa kipindi cha dhamiri. Watu watahukumiwa kwa dhamiri zao, kwamba walijua kutenda mema hawakutenda. Nilizungumza sana, ninarudia kwa maana kwamba hakuna sababu yoyote. Na kutoka Musa mpaka Yesu, kizazi hicho kinaitwa kipindi cha sheria. Watu watahukumiwa kipindi hicho kwa sheria, kutokufuata sheria ya Musa, kwamba zile amri na sheria zote kama hawakuzifuata waliozaliwa kipindi hicho. Na kutoka Yesu anazaliwa mpaka kanisa watakatifu wananyakuliwa, kinaitwa kipindi cha neema. Kwa hiyo watu waliozaliwa kutoka Yesu, kipindi cha Yesu mpaka kanisa linanyakuliwa, kama hawakumwamini Yesu watahukumiwa, hata kama wametenda mema, wameishi kwa dhamiri safi au wameshika sheria, watahukumiwa kwa kutokumwamini Yesu Kristo. Baada hiyo hukumu ndio atawatenga kondoo na mbuzi, na maana wale wote ambao hawakufuata sheria hizo zote, hawakukaa kwenye hizo kanuni, watahukumiwa kwenda motoni. Ndio kondoo na mbuzi watatengwa. Baada ya hukumu kwisha, Biblia inasema kwamba dunia itakusanywa kama karatasi. Hii dunia unayoiona hii yote, yaani baada ya miaka 1000 hiyo nini, kila kitu itakusanywa, kwa sababu ilishaharibika na anguko la mwanadamu. Kwa hiyo haina maana tena, lazima Mungu aunde kitu kipya ambacho hicho kitu kipya ambacho mwanadamu ataishi humo milele na milele. Kwa hiyo baada ya kukusanywa hii kama karatasi, na Isaya nabii aliona haya yote, itakunjwa kama karatasi na kutupwa motoni. Na ujue kabisa hapo ndio na shetani mwenyewe kukamatwa kutupwa huko motoni jehanamu, na wale wote waliomfuata, na dunia yote iliyoharibika itakusanywa, majengo yote, kila kitu, miundombinu hii. Mungu hatataka uchafu huu. Kwa hiyo unavyoona hii dunia sio ya kuiringia, sio ya kung'ang'ania, lazima uishi in balance, kwa uwiano, kwa sababu usijisahau kwamba hapa ni mahali salama pa kuishi katika dunia hii. Baada hapo ndipo Mungu mwenyewe ataishusha mbingu mpya na nchi mpya, na ndio makazi sasa ya Mungu na wanadamu na malaika, tutaishi milele na milele. Kwa hiyo unaweza kuona mlolongo huu wote una miaka mingi hapo. Kwa hiyo ina maana kwamba bado tuko kwenye kipindi cha mwisho. Na ukumbuke nabii hizi zote, mambo yote, ukisoma kitabu cha Isaya, Isaya aliona kuzaliwa kwa Yesu, aliona kusulubiwa kwa Yesu, aliona dhiki kuu. Sasa hivi vipindi viwili tayari vimeshatimia, kuzaliwa kwa Yesu na kusulubiwa na kupaa. Isaya nabii aliona. Sasa hivi tunaendea kwenye kipindi cha dhiki kuu, tunaendea kwenye kipindi cha dhiki kuu, alafu kitakuja kipindi cha utawala wa Yesu miaka 1000. Isaya aliona, na nitakupa maandiko hayo yote, tutayachambua. Utaona wakati wa utawala wa Yesu miaka 1000. Baada hapo Isaya aliona dunia inakunjwa kama karatasi, na baada hapo aliona Isaya mbingu mpya, nchi mpya. Kwa hiyo haya yote manabii waliyaona. Sasa hivi tuko kwenye kipindi cha tatu, tunaingia kipindi cha tatu. Kipindi cha kwanza cha Yesu kuzaliwa kimeshapita tayari. Unaona, Yesu alizaliwa, alitabiriwa miaka 700 Yesu akazaliwa. Isaya aliona na Yesu akazaliwa. Alafu Isaya aliona Yesu anasulubiwa, hii imeshapita tayari. Unaona? Alafu sasa hivi kipindi tunachokiendea sasa hivi ambacho Isaya alikiona ni cha dhiki kuu ambacho kinakuja, na ndicho hicho ambacho nitaanza kukizungumza. Kwa hiyo nikukaribishe sasa, baada ya kanisa kunyakuliwa, na tutaona nabii Isaya alivyoiona dhiki kuu na manabii wengine, manabii wote wale wakubwa wote waliona, hata na wadogo waliona, ili kuthibitisha kwamba kitu hiki sio cha mchezo. Na kwa sababu kanisa limesahau kufundishwa haya mambo, watu wamejisahau, na ni kibaya zaidi kwamba wachungaji baadhi yetu hatufundishi, hatuwaandai watu kwa ajili ya ujio wa Yesu, kwa ajili ya unyakuo, hatuwaandai watu, na hii ni hatari. Na kwa nini ninakumbusha hili jambo? Kwa sababu Mungu huko nyuma alinipa mzigo wa kufundisha miezi 7 juu ya kanisa. Ni masomo magumu ambayo kwa sababu kitabu cha Danieli na Ufunuo kimejaa mafunuo, ya Roho Mtakatifu. Huwezi ukafafanua kwa akili, ingawa tunajifunza vyuo vya Biblia, lakini tunamhitaji Roho Mtakatifu. Na mimi nilikuwa ninaogopa kukosea kwa sababu sitaki kufundisha kitu ambacho sikijui, lakini namshukuru Roho Mtakatifu miaka hiyo ya nyuma ambayo Bwana alinipa neema ya kufundisha miezi 7 kanisa. Mungu alinipa kwa lugha rahisi sana, na Roho Mtakatifu ndiye aliyefafanua. Nikaandika hata kitabu kidogo sana ambacho hata mwanafunzi wa Sunday school, mwanafunzi anaweza akakisoma na kukielewa vizuri. Kinaitwa Siku za Mwisho. Na kama utahitaji hivyo vitabu vinapatikana kwa shilingi 5,000 tu. Lengo letu ili watu waelewe tuko katika nyakati gani. Sasa hivi tuko kwenye kipindi cha mwishoni mwa unyakuo. Unaona, mwishoni mwa kanisa. Tunaenda kwenye kipindi cha mwisho wa kanisa. Tumefikia kileleni. Karibu sasa hivi kanisa linanyakuliwa kama ninavyosema kwamba tuko katika kipindi cha kilele. Kile kipindi cha neema kinaenda kwisha, kanisa litanyakuliwa muda sio mrefu kulingana na nabii na nyakati tulizo nazo. Na ndio maana hayo yote unayoyaona yanatokea ni kipindi ambacho tunakiendea kwenye kilele. Na ndio maana unaona sasa hivi shetani alichokifanya sasa hivi ni kuiandaa dunia kwa ajili ya utawala wake. Jambo la kwanza, ameleta magonjwa sugu, ameleta ukatili usio wa kawaida. Ndio maana unaona vita, watu hawana huruma na watu, kuua, kumwaga damu, mtu haoni, hatishiki. Ni kwa sababu anachotaka kwamba kuwafanya wanadamu wazoee, hata wakiona wakati watu wanauawa wanakufa, waone ni kitu cha kawaida. Na ndicho anachokiandaa kwamba kuua watu, mwanadamu haoni uchungu, kutesa, kufanya chochote haoni uchungu, kwa sababu ni maandalizi. Sasa hivi ameweka ile roho ya mpinga Kristo, na ndio maana unaweza ukaona sasa hivi hata watu kupinga neno, kudharau neno, hawaogopi, ni kwa sababu ya maandalizi ya utawala wake. Kuasi, yaani kufanya maovu, kuasi, kumwabudu shetani, watu hawaogopi. Sasa hivi watu wanajidhihirisha wazi, hata imani za waabudu shetani ziko wazi, kujiunga na vikundi vya siri, secret society, taasisi za siri za waabudu shetani, mtu haoni hata kujiexpose, kujitoa wazi kwamba mimi namwabudu shetani, watu hawaogopi. Kwa hiyo hii ni maandalizi ya utawala wa shetani na utawala wa mpinga Kristo. Na ndio maana hizi taasisi za waabudu shetani zinawaandaa watu, na zinachofanya ni nini? Zinaleta ukatili. Swala la kuua hawaogi, hawaogopi damu ya mwanadamu. Yaani swala la kuogopa kumwaga damu kwenye nchi mbalimbali. Ndio maana unaona vita, machafuko, mauaji, utekaji kwenye nchi mbalimbali duniani. Kwa hiyo hii ni maandalizi ya utawala wa mpinga Kristo. Sasa nini kifanyike? Na ndio maana mimi ninakueleza. Unaweza ukajua sasa katika haya yote mchungaji unatuambia nini? Ni lazima tukae kwenye unabii, tukae kwenye mambo ambayo Yesu aliyasema. Myaonapo hayo tambueni mwana wa Adamu yu karibu. Tambueni kwamba ufalme wa Mungu umekaribia. Utawala wa Yesu kuja kutawala dunia umekaribia. Kwa hiyo ndio maana ninakuandaa kwamba ni muhimu sana kama umeokoka au hujaokoka uokoke. Kama hujatubu dhambi utubu dhambi. Na hata kama umetubu dhambi na kuokoka, kaa katika maisha matakatifu, kwa sababu tuna muda mfupi. Sasa nini kitatokea baada ya kanisa kunyakuliwa? Watakatifu, baada ya kanisa kunyakuliwa, tunaposema kanisa kunyakuliwa, watakatifu wa kweli waliookoka kweli kweli, kwa sababu kuokoka ni hatua ya kwanza, lakini kuishi kwenye hayo maisha ni kitu kingine. Kwa sababu kusema Yesu ni Bwana, nimeokoka, sio tiketi ya kuingia mbinguni. Naomba unielewe vizuri, unielewe vizuri. Yaani kuokoka, kutubu dhambi na kuokoka ni hatua ya kwanza. Alafu kuishi kwenye hayo maisha ya wokovu ni kitu kingine. Na hapa ndio ninapotaka kuzungumza kwamba kunyakuliwa ndio bonde la kukata maneno. Watajulikana Wakristo wa kweli, watajulikana maaskofu wa kweli, watajulikana wachungaji wa kweli, watajulikana mitume wa kweli, watajulikana manabii wa kweli, watajulikana walimu wa kweli, watajulikana wainjilisti wa kweli. Kuwa askofu, kuwa apostle, kuwa prophets, kuwa mchungaji, kuwa pastor, kuwa evangelist sio neno, hivyo ni vipawa, lakini ni namna gani unaishi katika maisha ya dunia hii. Kwanza kitakacho kufanya, nilizungumza kule somo langu lilipoanza, kitakachotufanya tiketi ya kunyakuliwa ya kwanza ni utakatifu.
Hiyo ni hatua ya kwanza kitakachokufanya wewe unyakuliwe. Jambo la kwanza utakatifu. Jambo la pili kujaa Roho Mtakatifu. Unaweza ukawa mtakatifu lakini usipojaa Roho hutaweza pale kupaa, kwa sababu Yesu yuko katika Roho. Kwa hiyo unyakuo ndio bonde la kukata maneno. Sasa hivi wengi wanasema Bwana asifiwe, ninampenda Yesu, ninamtumikia Yesu, lakini kitathibitika muda sio mrefu walio wa kweli na walio wa uongo. Na ndio maana Mungu alinisemesha ndani ya moyo wangu, George, ishi kwa tahadhari. Uchungaji, kuhubiri, kutoa pepo, kuponya wagonjwa hakutakusababisha wewe unyakuliwe. Hivyo ni vipawa tu. Korabaseke. Kitakachokufanya unyakuliwe ni utakatifu na ujae Roho Mtakatifu, na ndicho ambacho ninakizungumza, kwa sababu watu wamejidanganya na huduma, wanatoa pepo, wanaponya, watembea viwete, vipofu kuona, viziwi kusikia. Sawa, hiyo ni huduma na tutapewa taji kule, lakini cha msingi kitakachokufanya unyakuliwe, ndugu yangu, ninakuambia saa hii ni utakatifu. Tafuta utakatifu, na Biblia inasema tafuteni utakatifu. Hakuna mtu atakayemuona Mungu asipokuwa nao. Tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote. Ili uwe na amani na watu wote, ni lazima Yesu aingie akupe neema ya utakatifu. Anasema na huo utakatifu, maana hakuna mtu atakayemuona Mungu asipokuwa nao. Na ndio maana katika maisha yangu ninamwomba Bwana nisikosee, anikute niko salama, nisibaki kwa sababu nimekuwa nikifundisha kwa miaka mingi 35 sasa. Sasa mimi kama ni mhubiri ninahubiri alafu nibaki, wataninyosha vidole, wewe si ulikuwa unafundisha wewe, leo mbona umebaki baba mchungaji, baba askofu, baba mwinjilisti? Na ndio maana ninakwambia unyakuo ni bonde la kukata maneno. Kwa hiyo baada ya watakatifu wa kweli kunyakuliwa, kuondoka duniani, kitakachofuatia ni nini? Ndio sasa tunakuja kwenye maandiko. Tunakuja, itakuwepo dhiki kuu miaka 7 hapa duniani, na maandiko yapo, tutayaona. Dhiki kuu hiyo ya miaka 7 itakuwa ni kipindi cha mapigo ya Mungu juu ya dunia. Hatajali mfalme, hatajali raisi, hatajali majemedari, hatajali nchi kubwa kwamba ina mabomu ya nyuklia. Ni kipindi cha ghadhabu ya Mungu, inaitwa siku ya Bwana. Sehemu nyingine inaitwa siku ya Bwana, sehemu nyingine inaitwa taabu ya Yakobo. Inaposema taabu ya Yakobo, imeandaliwa kwa ajili ya Israeli kwa sababu ilimkataa Yesu, ilikataa huduma ya upatanisho. Unajua kwa nini inaitwa taabu ya Yakobo? Kwa sababu ni kipindi ambacho Mungu ataadhibu lile taifa la Israeli na atalipiga sana, litakataliwa na dunia nzima. Hata hao Wamarekani ambao wanawakingia hiyo mapigo ya Mungu, itafika mahali watajiengua, watabaki peke yao. Na ndipo hapo kipindi ambacho watakuwa wanamlilia Masihi, yule waliyemsulubisha, waliyemkataa. Ingawa sasa hivi ni wachache wa Israeli wanaokoka mmoja mmoja, lakini kipindi hicho itakuwa ni kipindi ambacho Mungu ameandaa ghadhabu, hasira yake kwa ajili ya taifa hili kulipiga. Ingawa watapigwa hawatakufa, kwa sababu kutaka kuwaadhibu ni kuwafundisha tu. Watalindwa pamoja na mateso na mapigo mengi ambayo yatakuwa ni mapigo kutoka mbinguni na mengine ya mpinga Kristo, lakini Mungu atawalinda. Na ndio maana inaitwa taabu ya Yakobo, taabu ya Israeli. Unaona, kipindi hicho ni kwa ajili ya taifa hili, ingawa dhiki kuu itakuwa dunia nzima, lakini special ilikuwa ni kwa ajili ya Wayahudi hao. Kwa hiyo Mungu ataenda kuiadhibu na kuipiga dunia kwa mapigo ambayo hayajawahi kutokea, kama nilivyosema, hayajawahi kutokea. Kwa sababu ya nini? Mungu anaipiga dunia wakati wa miaka 7 ni kwa sababu gani? Inawezekana ni swali ambalo umekuwa ukijiuliza. Ataipiga dunia, jambo la kwanza, kwa sababu ya kumkataa, ya kumkataa Masihi, ya kumkataa Yesu Kristo na kutenda dhambi. Yaani kitu kikubwa, watu wanatenda dhambi, watu wanaloga, watu wanaloga waziwazi, watu wanakula nyama waziwazi za watu, wanakunywa damu za watu, Wameingia kwenye maagano. Sasa Mungu amechoka. Mambo yanayofanyika sasa hivi ni kama kipindi kile cha Nuhu. Mambo mabaya, watu wanauana, watu wanaloga, watu wanakula nyama za watu, watu wanamwaga damu, watu hawana huruma, watu wanalawiti. Ni mambo hayo ndio atakayesababisha Mungu aipige dunia. Yaani usagaji, ulawiti, mambo yale ya Sodoma na Gomora ndio yanafanyika. Watu wamegeuza maumbile yao. Wanawake kwa wanawake wanasagana, wameoana, wanaume kwa wanaume wameoana. Sasa mambo haya yako waziwazi, na sasa hivi imekuwa ndio mfumo wa dunia, na hii ni utawala wa shetani unaanza kuzoesha haya mambo. Kipindi cha dhiki kuu itakuwa ni hadharani, waziwazi, watu wanalawitiana waziwazi. Watu wanafanya vitu vya hovyo kipindi cha, maana ndio kipindi cha sherehe ya shetani. Miaka 7 ni kipindi ambacho cha kusherehekea shetani, kuonyesha kwamba yeye ni mtawala, atawadanganya wanadamu kwamba mimi ndio mtawala. Mfumo wa dunia yangu ni huu, kulawitiana, kusagana, uchawi. Yaani kipindi hicho cha miaka 7 itakuwa ni kipindi cha ushetani duniani ambao hujawahi kutokea. Kwa hiyo sasa hivi ni maandalizi ya kuonyesha kwamba staili ya wanadamu ya kuishi ni hii ambayo tunaiendea, lakini sio Mungu aliyotaka, kwa sababu Mungu alipotuumba alitupa kanuni namna ya kuishi, tuishi maisha ya kumpendeza yeye, maisha ya kumwabudu yeye. Sasa watu wameacha, wanauana, wanachonjana, watu mabomu kama unavyoona nchi mbalimbali sasa hivi. Swala la kuuana ni kitu cha kawaida, kumwaga damu, silaha zinazotengenezwa ni silaha za maangamizi. Watu kuloga na kuweka ndondocha misukule ni kitu cha kawaida. Mtu ana maduka, kwa sababu maduka mengi lakini ashatoa roho za ndugu zake, roho za watu wake wengi tu. Hiyo kutana kijana mmoja. Huyu kijana mmoja baada ya mahubiri siku moja akanifuata, kwani mfanyabiashara mkubwa zamani kidogo. Siku hiyo wakati ninahubiri nje hapa kanisani, tunafanyaga ibada za jioni za maombi na maombezi. Akasikiliza, baadaye akaanza kulia yule kijana. Akanifuata hapa hapa kanisani TAG Shangani. Akaniambia, mchungaji, nitafanyeje mimi? Mimi ni mfanyabiashara mkubwa, nina maduka, nina vitega uchumi, lakini nasikia hukumu, maneno uliyoyasema nasikia kutubu dhambi, mchungaji, nifanyeje? Akaniambia, mchungaji, unaiona hirizi hii? Akaitoa hirizi kubwa hivi. Hii ni roho saba za watu, roho tano za watu nimeziweka humu. Sasa mchungaji, Mungu atanisamehe? Nikamwambia, ndugu, sikiliza, hakuna dhambi isiyosameheka, hata kama umeua, alimradi tu ukiamua kutubu dhambi na kumpa Yesu maisha yako. Nikamwambia hakuna dhambi isiyosameheka. Hata kina Simoni mchawi walitubu wakasamehewa na Yesu akawarehemu akawajaza na Roho Mtakatifu. Akasema sasa watanidhuru. Nikamwambia hakuna, alimradi wewe ujikabidhi maisha yako kwa Yesu. Kwa hiyo hakuna dhambi isiyosameheka, hata kama umeua, hata kama umeloga, hata kama umezini, hata kama umelawiti, umelawitiwa na vitu vingine vyote vichafu unavyovijua, dhambi zozote unazozijua, umefanya vitu vya kutisha, usijikatie tamaa, bado kuna nafasi. Ndio maana usingojee ghadhabu ya Mungu, kwa sababu ghadhabu ya Mungu kipindi hicho sio cha rehema tena. Kipindi cha rehema ni hiki, cha neema ndio hiki ambacho sisi tunahubiri kuwaandaa watu kwamba waepuke ghadhabu ya Mungu, kwa sababu tunachokifanya hapa ni kuwasaidia watu kujiepusha na ghadhabu ya Mungu. Kwa hiyo kipindi cha dhiki kuu ni kipindi cha kuipiga dunia, na ndio maana sasa hivi tumeanza kama rasharasha. Haya majanga unayoyaona ni rasharasha, lakini ili uthibitishe kwamba mapigo yanakuja haya bado hayajatokea, soma kitabu cha Ufunuo sura ya kwanza, sura ya 6 mpaka sura ya 18, utaona mapigo ambayo Mungu ataipiga dunia, na tutayaangalia siku kwa siku tuone hayo mapigo yatakayotokea. Hiyo miaka 7 itakuwa ni ya mapigo hayo. Haya mapigo ndugu zangu bado hayajatokea, kwa sababu kanisa lipo, Roho yupo ameatamia dunia. Ndio maana yale mapigo Mungu atakuja kuiondoa amani. Hatua ya kwanza baada ya kanisa kunyakuliwa, Mungu anaondoa amani, watu wachinjane, wauane. Sasa hivi kuna watakatifu, sisi tunaomba dunia hii isiwe na matukio hayo.
Baada ya sisi kutoka, ndipo sasa Mungu ile huruma yake ataiondoa juu ya dunia, ataipiga dunia. Sasa ili kuthibitisha, mitume na manabii wengi walitabiri, waliona dhiki kuu hii itakayokuja kama vile. Sikiliza, ili kuthibitisha, soma kitabu cha Isaya chote. Soma tupata muda kitabu cha Isaya. Huyu nabii, manabii hawa wakubwa, Isaya, Yeremia, Ezekieli, Danieli, hawa manabii wote wakubwa wanne, soma vitabu vyao. Na ndio maana unaposoma Biblia, soma taratibu uelewe kwamba haya yalitabiriwa kwa ajili ya hizi, lakini ni mambo ambayo unajua unabii unaweza kutokea mara mbili. Unabii kwa ajili ya agano la kale, lakini unabii unaokuja. Na ndio maana hata Isaya alitabiri kwamba alimuona mtoto atazaliwa, lakini miaka 700 ilipita ndio akazaliwa Yesu. Alafu aliiona dhiki kwa ajili ya hizi, lakini dhiki hiyo inakuja. Kwa hiyo hivi vitabu vyote manabii wakubwa, Isaya, Yeremia, Ezekieli, Danieli. Sasa sio kitu cha kupuuza. Alafu ukisoma Sefania na wengine wote, ukisoma kina Amosi, waliona haya mambo yote, waliona. Na Yesu mwenyewe Mathayo 20 na ngapi? Mathayo 24, Marko 13, Luka 17 na Luka 21. Sasa haya maandiko yote yanathibitisha nini kinaenda kutokea. Sasa katika fundisho hili la kurudi Yesu hatuwezi kulipuuza kwa kanisa. Na kama ulikuwa unahubiriwa baraka, unahubiriwa pokea, unahubiriwa pokea magari, unahubiriwa pokea majumba, nataka nikwambie hizi sio nyakati za majumba. Majumba ni nini? Magari ni nini? Labda uelewi tu. Sikiliza, msingi wa injili ya Yesu Kristo ni kuandaa watu kwa ajili ya utawala wake. Na ndio maana ukisoma Marko sura ile ya kwanza mstari wa 14 15, anawaambia Wayahudi pale, wakati umetimia, ufalme wa Mungu umekaribia, tubuni na kuiamini injili. Unaona? Wakati umetimia, ufalme wa Mungu umekaribia, tubuni na kuiamini injili. Hakusema pokeeni magari, hakusema pokeeni majumba. Hivyo vitu Wayahudi walikuwa navyo, lakini walikuwa hawana Mungu, wamemwacha Mungu, wamefarakana na Mungu. Majumba na magari vinapita, ni vitu ambavyo vinatusaidia kama nyenzo tu hapa, lakini Mungu anachotaka ni roho ya mwanadamu ambaye ni ya thamani. Na sisi kama wahubiri tulichokazania kufika mahali kusikofikiwa kwa injili, watu wakasikia injili. Na ndio maana tumeamua kupanda makanisa, kuhubiri, kununua viwanja na kujenga majengo ya kuabudia, lakini na kuwafanya wengi wamjue Yesu. Na kazi kubwa aliyotutuma Yesu, agizo kuu ni kuwafanya watu wa dunia wamjue Mungu, kuwafanya mataifa wamjue Mungu. Na ndio maana agizo kuu ni kuhubiri injili. Haya mengine ni ziada. Tumekuwa tukifanya makosa mengi. Sisemi kujenga majengo ni dhambi, lakini lazima tubadilishe mindset zetu, yaani ufahamu wetu ubadilike. Tunajenga majengo, tunatumia gharama kubwa, sawa, lakini tunawekezaje kwenye injili? Ndio swali. Hili jambo Yesu alimshangaa sana hata alipoambiwa Wayahudi au wanafunzi wake, anasema akamuonyesha majengo ya kale yaliyopambwa kwa dhahabu na kila kitu kule Yerusalemu wakati wa huduma yake. Yesu aliwashangaa. Yesu aliwashangaa. Na ndivyo hata mpaka sasa hivi anavyoshangaa. Sisemi tusijenge majengo, sisemi tusifanye, lakini tutafakari gharama kubwa tunaitumia. Laiti kama tungeiapply kwenye kuvuna roho, lo apply kwenye kununua vyombo vya injili, tupite mijini na vijijini tuhubiri injili, kwa sababu wakati umetimia. Yesu aliwauliza, mnayaona haya majengo mnafurahia yaliyopambwa kwa dhahabu kubwa? Anasema siku zinakuja hayo majengo yatabomolewa, halitasalia jiwe juu ya jiwe. Alafu akasema sehemu nyingine, kuna furaha mbinguni mwenye dhambi mmoja anapotubu. Yaani roho ya mtu mmoja anaposikia injili na kutubu tu. Nataka nikuambie, kuna furaha mbinguni. Majengo tunajenga, lakini lazima tuwe na kiasi. Sasa hivi kumekuwa na hali ambayo watu hawaelewi. Sisemi usijenge, jenga, lakini je, ndio furaha ya Yesu? Je, wale waliopotea umewafikia kwa gharama gani?
Na ndio maana mimi nakwambia ungana nasi kwa ajili ya kufika maeneo yasikofikiwa. Kama kule Kongo watu wanaogopa kwenda, lakini sisi tumeamua kujitoa sadaka. Mozambiki na maeneo mengine huko. Na sasa hivi yuko South Sudan, kuna kijana wangu yuko kule. Ananiambia mchungaji, njoo huku kwenye vita kule. Sasa wewe huwezi kwenda. Sasa ungana nasi tuvune dunia, tuhubiri injili kwenye mazingira magumu. Kuna vijiji vingine watu hawaendi. Maposto, maprofeti wanaishia mijini, miji mikubwa, lakini sisi ambao tumeitwa kwa ajili ya huduma utume hiyo, tumeamua kufika kwenye vijiji visikofikiwa. Tumeamua kufika kwenye maeneo yasikofikiwa. Na Biblia inasema watahubirije wasipopelekwa? Sasa wewe ambao unaguswa kuhubiri pamoja nami kufika maeneo yasikofikiwa, mlango uko wazi, uniombee. Lakini mlango uko wazi kununua viwanja ili watu wapate vivuli, wapate vivuli vya kuabudia Kongo kule, wapi, Malawi, Mozambiki, sehemu mbalimbali za dunia hii. Tumeamua sisi kufanya kazi. Muda uliobaki, utajiri wako Mungu atakuuliza. Wewe mwenye pesa, una pesa nyingi, unatafuta mahali bado pa kuwekeza udongo mzuri. Fanya kazi ya kuvuna roho. Usikae tu, lazima ufanye vitu kwa uwiano. Hata kama unajenga magorofa, lakini umejenga makanisa mangapi? Umesaidia injili kupeleka mara ngapi? Sawa, unafanya miradi, lakini Mungu atakuuliza, nilikupa pesa nyingi, umefanya nini kwenye ufalme wangu? Umefanya nini kwenye kazi yangu? Ndio maana kuhamasisha, tuna muda mfupi wa kuishi duniani. Sisemi usiwekeze, sisemi usiweke akiba, weke akiba, lakini akiba hiyo balance. Jenga magorofa yako kama ni 5, basi jenga makanisa hata matatu. Fadhili makanisa, uliza sisi tunaelewa maeneo hayo. Unasomesha watoto wako kwa gharama kubwa, lakini umefanyaje kusomesha wachungaji? Mimi nakupa challenge, nakupa changamoto hii uelewe kwamba unapofanya kazi, fanya kazi kwa uwiano, kwa sababu kuna taji pale baada ya unyakuo, kuna malipo pale, kazi zitapimwa pale kwenye karamu ya harusi ya Mwana Kondoo, kwenye kiti cha hukumu cha Kristo. Na ndio maana fanya vitu in balance. Wekeza, ukipata 100,000, 50 kwa Mungu, 50 kwenye miradi yako. Ukipata milioni kadhaa, wekeza, kata hizi, wekeza kwenye ufalme. Mimi nakueleza vitu ambavyo utanikumbuka siku moja, utasema laiti ningemsikia huyu mhubiri, ningemsikia mchungaji George, ningefanya haya mambo. Na ndio maana Mungu amekuletea ujumbe huu, ni ujumbe wa kinabii wa kukuandaa kwa ajili ya ujio wake. Hapa hatuna mji udumuo, tuna muda mfupi sana. Sisemi kwamba usifanye biashara, wekeza, uwe na mipango ya miaka kadhaa, lakini ukijua hapo wewe ni mpitaji, na kama ni mpitaji tunamtarajia Mwokozi muda wowote atarudi, muda wowote anakuja kutunyakua. Ndio furaha yetu. Kwa hiyo katika furaha hii ninakuomba ndugu yangu, ungana nasi katika maombi, ungana nasi katika kuwekeza kwenye ufalme. Wekeza pesa zako. Kama uko tayari kuwa mshirika mwenza kwa maombi, hebu endelea kutuombea huduma hii ya utume na kimisheni kufika mahali kusikofikiwa kwenye nchi tata ambazo watu wanaogopa. Sisi tumeamua kujitoa. Sikiliza, ni wakati wa kuutangaza ufalme wa Mungu pamoja na ujenzi. Unajenga kanisa, lakini nakukumbusha, wekeza sadaka zako kwenye kuvuna roho na kufika mahali kusikofikiwa, na Mungu wa mbinguni atakubariki. Unaweza ukasema sasa, mchungaji, nifanyeje? Nimesikia injili hii, yamkini hujaokoka, hujatubu dhambi na unataka kutubu dhambi ili umtumikie Mungu kisawasawa. Hata Yesu atakapokuja, nataka nikuambie, lazima utubu dhambi na kumpokea Yesu awe Bwana na Mwokozi wako, na utaona miujiza ya Mungu. Wewe ambao unasema kwa kweli, mchungaji, niko tayari niungane na wewe kwa habari ya kwenda mbinguni, lakini sio hivyo, niko tayari kuokoka, kutubu dhambi ili Yesu atakapokuja ninyakue. Sema maneno haya nyuma yangu. Sema, e Bwana Yesu, ninakuja mbele zako, nimesikia ujumbe huu, sitaki kubaki wakati wa dhiki kuu. Nataka utakapokuja kunyakua kanisa niwe miongoni na mwatakao nyakuliwa. Ninakupokea Bwana Yesu, uwe Bwana na Mwokozi wangu. Asante Yesu kwa kunisamehe na kuniokoa. Amen. Nitakuombea sasa. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa sababu ya ndugu huyu ambaye ameamua kuokoka, ameamua kutubu dhambi zake, ameamua kubadilika. Mungu, ninachoomba neema yako na uweza wako juu yake. Roho Mtakatifu mguse kwa namna ya kipekee, Bwana, futa kabisa makosa yake, ondoa dhambi zake kwa damu yako ya thamani, mtakase kwa damu yako Bwana. Naomba neema ya ulinzi wako, Roho Mtakatifu mlinde, malaika zako watakatifu mlinde Bwana. Neema ya Mungu na damu ya Yesu ikamfunika kwa damu yako Bwana, neema yako na uweza wako. Roho Mtakatifu mzuri, naomba mjaze uweza wako, aweze kushuhudia upendo wako Jehova, aweze kuona fadhili zako Mfalme, aweze kuona upako wako na uweza wako. Rika nama, ninaachilia upako na nguvu ya Mungu. Ninavunja kila kiu ya dhambi juu yake, ninavunja kila mateso na magonjwa, roho za mizimu za maagano. Kama kuna roho za maagano, kama kuna roho za mizimu, ninazivunja juu yako, ninazibomoa juu yako, ninaziharibu juu yako, ninakufungua na kukuweka huru, bali na mateso ya mizimu, bali na mateso ya magonjwa, bali na mateso ya dhambi. Upate furaha Roho Mtakatifu, kicheko cha Roho Mtakatifu, amani ya Roho Mtakatifu iingie ndani yako, ukajazwe Roho Mtakatifu. Pokea uponyaji, pokea uzima katika jina la Yesu, amen.
Mungu akupe kushinda.
Inawezekana unasikia ndani ya moyo wako kufukutwa. Baada ya ujumbe huu unasema, kwa kweli mchungaji, nimezembea, nahitaji nijazwe nguvu za Roho Mtakatifu niweze kusikia. Nyanyua mikono yako juu pale, utaona kama vazi linashuka, utaona ulimi wako umekamatwa kusema lugha. Achilia hizo lugha, usiogope. Kuna wengine wameniuliza kwa habari hivi, ni muhimu kunena kwa lugha? Nisikilize, kuna aina tatu za lugha. Kuna lugha za wanadamu, kuna lugha za malaika na kuna lugha ya Mungu na watoto wake. Ndio hiyo Roho Mtakatifu analeta. Mungu anaposhuka, Roho Mtakatifu huwa analetaga lugha. Hiyo lugha tunasema kunena kwa lugha ni silaha ya vita ya mapambano. Ni muhimu sana uruhusu kunena kwa lugha. Mara nyingi Roho huwa anaingia, ila tunaogopaga kuachia hiyo lugha, tunafikiria ni mashetani. Hakuna kitu ambacho Mungu anakishusha kisicho na faida. Na ndio maana ukisoma Warumi sura ya 8 mstari wa 26 hadi 27 utaona hapo Paulo anazungumzia umuhimu wa kuomba kwa Roho. Alafu Wakorintho wa kwanza sura ile ya 14 mstari wa kwanza hadi 18 utaona hapo sura nzima inazungumzia faida za kuomba katika Roho Mtakatifu. Kwa hiyo kunena kwa lugha kuna faida. Sina muda, nitakuja kufundisha hilo somo, kwa nini tunanena kwa lugha na kuthibitishwa kimaandiko upo. Hiyo ni silaha ya vita ya kupigana na shetani. Kwa hiyo ukiona ulimi wako umekamatwa, achilia. Utasikia ndani furaha kuthibitisha kwamba ni Roho Mtakatifu, utasikia furaha isiyo ya kawaida. Na kuombea, nyanyua mikono juu, anza kutamka. Wewe shukuru tu, endelea kuomba. Wewe sema ni jaze. Utakapoona ulimi wako umekamatwa unanena kwa lugha, achilia. Baba, katika jina la Yesu, ninaomba Roho wako Mtakatifu, Roho unyakuo, Roho atakayesababisha kuwanyakua, wavike uweza wako. Pokea Roho Mtakatifu, jazwa Roho Mtakatifu, pokea kwa jina la Yesu, pokea kwa jina la Yesu, pokea kujazwa. Achilia sasa, endelea kuomba. Kama ulimi wako umekamatwa unanena kwa lugha, achilia kunena kwa lugha sasa. Pokea nguvu za Roho Mtakatifu, pokea ujazo wa Roho Mtakatifu, achilia unene kwa lugha. Hata kama unatikiswa au unadondoshwa chini, usiogope, endelea kuomba, endelea kujaa, pokea ujazo, pokea kufurika katika jina la Yesu. Na achilia nguvu ya Mungu katika jina la Yesu, amen. Wewe endelea kuomba. Kama umejazwa unanena kwa lugha, achilia unene kwa lugha. Lamkini unasema mchungaji, nataka kuwa mshirika mwenza katika maombi.
Kushinda yo.
Namba zangu za simu, nataka nikutumia namba za simu. Namba zangu za simu hasa ninayoitumia ni hii 0712 999 805. Narudia tena, wewe ambao unataka kuwa mshirika mwenza kwenye maombi, kuombea huduma hii au kutoa sadaka yako kwa ajili ya kununua viwanja, kujenga makanisa, kupeleka injili popote, unataka kucontribute, kutoa sadaka yako, wewe ambao unaguswa kwa ajili kama wanavyofanya wengine, namba yangu hii ya simu unaweza ukaniuliza nikakupa akaunti, na pia itapita akaunti kwenye mahubiri haya, tutaweka na akaunti Ya benki ambazo ni rahisi kabisa kutuma pesa yako ikawa salama.
Akupe
Ni unaweza ukaanza na 0712, hii ni Yas, 999 805, na ingine ambayo haiko hewani mara kwa mara lakini nakupatia ni 0789 575 569, 0789 575 569, na akaunti namba tutakuwekea, unaweza ukatuma chochote kama Mungu anavyokupa neema kwa ajili ya kuhubiri Injili muda huu uliobaki. Mungu wa mbinguni akubariki, akufanikishe katika kila unalolifanya katika mwaka wa 2026. Tukutane kwa mara nyingine katika mafundisho haya. Mungu wa mbinguni akubariki. Bye.
Upewe kushinda, upewe kushinda, kila uendako Mungu akupe kushinda yoyoyo.
Upewe kushinda, upewe kushinda, kila uendapo Mungu akupe kushinda.